Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo za habari ambapo kubwa hii leo tunaangazia pale katika klabu ya Aston Villa nchini Uingereza, pale klabu ambayo inashiriki Premier League ama ligi pendwa kabisa duniani. Jina langu ni Hamza Fumo. Klabu ya Aston Villa imekamilisha usajili wa mshambuliaji Ollie Watkins akitokea katika timu ya Brentford kwa kandarasi ya miaka 5. Usajili wa striker huyu umevunja rekodi ndani ya klabu ya Aston Villa kwa dau la pound milioni 28 ambayo inawezekana kufikia hadi milioni 33, huku wakipewa nafasi kubwa ya kuja kuchukua nafasi ya ushambuliaji. Kutokana na ukubwa wa pesa iliyotumika kwa dau lililoweka rekodi katika usajili wa mshambuliaji huyu Winks, kunawafanya wadau wa soka kuamini kuwa Samatta anatakiwa ajipange ama atakuwa na kibarua kikubwa ili kuhakikisha anapigania namba ya ushambuliaji ndani ya klabu hiyo, hasa kutokana na Mbwana Samatta kufunga magoli mawili pekee ndani ya miezi 8 aliyokuwepo Aston Villa ama aliyoitumikia Aston Villa, na moja kati ya magoli hayo ni Premier League. Kwa hiyo Premier League akiwa amefunga goli moja pekee. Kocha wa Aston Villa Dean Smith amesema kuwa mchezaji huyo alikuwa chaguo lake nambari 1 katika dirisha hili la usajili, na nukuu, alikuwa kipaumbele changu namba 1 na nafurahi sana kumpata. Tunatarajia atatuonyesha ubora aliokuwa nao, mwisho wa kunukuu. Mbwana Samatta ambaye amesajiliwa na Aston Villa katika dirisha la mwezi Januari kwa dau la pound milioni 8.5, lakini sasa anahusishwa kutimkia katika klabu ya Besiktas ya nchini Uturuki. Winks mwenye umri wa miaka 24 amefunga jumla ya mabao 26 msimu uliopita wa 2019-20 katika ligi ya Championship. Kuendelea dondo hii, jina langu ni Hamza Fumo. Una maoni gani juu ya mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Tanzania anayekipiga pale Premier League? Na je, unadhani ujio wa kijana huyu ama kinda huyu unaweza kumtisha Mbwana Samatta? Kwa kuwa mpaka hivi sasa wadau wa soka wanaamini kuwa Samatta muda wowote ule anaweza akaondoka Premier League kutokana na watu wanavyoamini kuwa mchezaji huyo atapewa nafasi kubwa, namzungumzia Winks hapa, katika kikosi cha kwanza kuliko Mbwana Samatta, kwa kuwa Mbwana Samatta ameshindwa kuimprove ama kuthibitisha uwezo aliokuwa nao ndani ya miezi 8 aliyoitumikia klabu ya Aston Villa. Je, upi mtazamo wako? Una maoni gani mtazamaji wa Bongo5 juu ya kibarua cha Mbwana Ali Samatta kunako Aston Villa? Jina langu ni Hamza Fumo.